Spoti. Sasa Nathan Abuti amekuwa akieneza ujumbe wa amani katika makala ya 8 ya dimba la Chan ambalo linafanyika hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Abuti ambaye anatupambia makala ya Jungu Kuu la Spoti amekuwa akitekeleza wajibu wake kwa miaka kadhaa sasa katika mashindano tofauti tofauti. Tazama.
Katika barabara ya Thika kuelekea uwanja wa kimataifa Moi Kasarani na kutana na Nathan Abuti akiwa kwenye harakati zake.
Mimi ni balozi wa amani, peace ambassador, na hii kazi yangu ninafanya ni ya kutakia ulimwengu amani, sio Kenya peke yake, kwa sababu Kenya haiwezi kuwa na amani kama ulimwengu umekumbwa na fujo na ghasia na mizozo. Vile vile ulimwengu haiwezi kuwa na amani kama Kenya imekumbwa na fujo na ghasia na sarakasi.
Abuti amekita kambi hapa jijini Nairobi tangu kuanza kwa dimba la Chan Agosti tarehe 2.
Nitakuwa hapa, hata security wamechoka na mimi. Security wamechoka na mimi. Wananiona ninazunguka, wanaona kama mimi ni mwenda sima. Hapana, ninaeneza amani. Niko kwa kazi, kazi muhimu sana.
Abuti ana picha kadhaa katika baiskeli yake ikiwemo yaliyekuwa nyota wa Harambee Stars na AFC Leopards hayati Joe Kadenge.
Joe Kadenge alikuwa mchezaji hodari kabisa Kenya, hata nilimsindikiza wakati wa kifo chake. Sijaona mchezaji kama huyo. Tulikuwa na wengine wakina Shemu, wakina Alikajo, wakina Alisungura, lakini Kadenge alikuwa miongoni yao ya wale wachezaji waliinua kandanda taifa la Kenya na ulimwengu kwa jumla.
Sogora huyu anasema Kenya ina talanta si haba na itapata Kadenge wengine wengi.
Wachezaji kama Joe Kadenge walikuwa wanajitolea, sio ati walikuwa wanalipwa, hakuna cha kulipwa, walikuwa wanachezea taifa la Kenya na kuliinua. Sasa wachezaji kama hao si rahisi kuwapata, sababu siku hizi ni pesa ndio inafanya kazi. Wachezaji wanacheza wakiona motisha, na motisha ni pesa. Kwa hivyo si rahisi, lakini Mwenyezi Mungu anaweza amua. Tunaweza pata wengine kama hao.
Nikidundadunda nyugani niite mwanaspoti Joshua Makori.